Kama mnavyojua ndugu wa Tanzania, tulipokea agizo la Waziri Mkuu la ufufuaji wa visima ambavyo viko katika mkoa wa Dar es Salaam. Nasi kama DDCA kwa kushirikiana na DAWASA pamoja na bodi ya bonde la Wami Ruvu, zoezi tulianza rasmi siku ya Ijumaa, ambapo mpaka leo ni siku ya tano, na jumla ya visima 53 tayari vimeshafanywa usafi, na kati ya hivyo visima jumla ya visima 13 tayari vimeshaunganishwa kwenye mtandao wa DAWASA na tayari wananchi wameshaanza kupata maji. Na kama mnavyoona leo tumekuja na mtambo mpya. Hii ni kati ya mitambo iliyonunuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia. Amenunua jumla ya mitambo 25 ya uchimbaji, na mitambo hii inachimba pamoja na kufanya flushing kama mnavyoona kwa leo. Kwa hiyo mtambo huu una uwezo mkubwa sana, una uwezo wa kuchimba mita 450 kwenda chini, na pia una uwezo wa kufanya flushing kama kazi inayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo kwa kisima hiki ni kisima ambayo kilijengwa, ambayo kimefanya kazi kwa miaka 10 iliyopita na baadaye kikashindwa kuendelea kufanya kazi, na leo tumeamua kuja kukifufua ili wananchi wa eneo hili la Tabata waweze kupata maji. Kwa hiyo ndugu wakazi wa jiji la Dar es Salaam, tunaomba tuwe pamoja katika zoezi hili. Naamini changamoto ya maji itapungua muda si mrefu. Kama mnavyoona kisima hiki kina maji mengi sana, maji ni mengi, tunatarajia kupata si chini ya lita 50,000 kwa saa. Kama DDCA hii kazi itaendelea mpaka tumalize visima vyote 197 ambavyo ndivyo tutavifufua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanatabata, wakazi wa eneo hili ambapo kisima hiki kipo, basi kazi inaendelea na tenki lipo tayari na miundombinu ipo. Kwa hiyo tukishamaliza kufanya flushing, tutapima wingi wa maji, na mara baada ya kupima wingi wa maji DAWASA watakuja waunganishe maji haya katika mtandao wao. Maji, timu zetu zimejipanga. Kuna timu ambayo inaainisha hivi visima, inakuja timu ya pili ambayo inafanya flushing pamoja na wingi wa maji. Katika hiyo timu ambayo inafanya flushing na ubora wa maji, pia kuna wataalamu wa maabara ambao wanachukua yale maji kwa ajili ya kuyafanyaje, ya kuyapeleka maabara. Kwa hiyo wana ile mobile laboratory wanapimia pale pale, na mara baada ya kuyapima wanapeleka kwenye maabara kuu ambayo iko pale Ubungo ambapo ilipokuwa Wizara ya Maji kwa zamani. Kwa hiyo kwa uzuri wa visima hivi ni visima ambavyo vilikuwa vinafanya kazi hapo awali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ubora wake hautabadilika sana, kwa sababu ni maji ambayo yalishawahi kutumika kwenye jamii ya watu wanaozunguka kisima hiki. Kwa hiyo kuhusu ubora tusiwe na wasiwasi. Zoezi la kusafisha, mojawapo ya kazi ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na uchafu ndani ya kisima unaondolewa na hatimaye maji yarudi katika ubora wake wa awali. Kwa hiyo msijali, kisima kitatumika endapo taarifa kutoka maabara tayari itakuwa imeshatolewa ili wananchi wasipate madhara mengine. Mgao wa maji umekuja ni kwa sababu maji yamepungua, si ndio hivyo? Kwa hiyo tarajio letu ni kwamba maji yakiongezeka, DAWASA wenye mamlaka ndio watatoa ratiba rasmi ya kiasi gani maji yameongezeka kwenye mtandao na namna watakavyoboresha nini ule mgao. Na kama mnavyojua mgao unategemea na idadi ya masaa. Yanaweza masaa yakafanyaje yakaongezeka kwa sababu ya maji yakiingizwa kwenye mtandao.
Tunashukuru na kumpongeza Rais wetu Mama Samia kwa kutukumbuka katika haya maji kwa kutokana na janga la taifa. Wameamua kuzindua visima ambavyo vilivyopumzika kutokana na kuzindua visima ambavyo vilisimama kutokana na maji ya DAWASA kwa wingi wao, kwa wingi wa maji. Hivyo visima vilisimama, lakini vilikuwa chini ya uangalizi wa serikali ya mtaa na kamati ya sungusungu kuvitunza hivi visima. Na tumeshukuru sana mama, baada ya kuzifufua tena, naona janga la maji litakwisha katika kijiji chetu cha Kisiwani.